Na tangulia kusoma neno la Mungu kutoka Mithali. Mithali mlango wa 10 mstari wa 4. Mithali mlango wa 10 mstari wa 4 anasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Narudia, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Jamani, si pazuri hapo? Mkono wa yule anayefanya bidii hutajirisha, anayefanya kwa mkono mlegevu hupata maskini. Mithali mlango wa 10 mstari wa 4. Huu na ukawe mstari wenu hata mnapomaliza masomo yenu hapa. Mkitenda mambo kwa mkono mlegevu mtapata umaskini. Ukisoma kwa ulegevu legevu hutafaulu, lakini ukisoma kwa bidii utapata huo utajiri. Maana si mko kwenye mgodi, mmesema wenyewe kwenye mgodi ni kuchimba. Achimbaye madini kwa mkono mlegevu anapata nini? Umaskini. Lakini akichimba kwa nguvu zote atatajirika. Ndugu wapendwa, kati ya watu wenye furaha siku ya leo, nafikiri mimi ni miongoni mwa wenye furaha kubwa napoona darasa hili linamaliza masomo yake katika shule yetu hii ya sekondari ya Lwandai mwaka huu wa 2024. Nilikabidhiwa wajibu wa kuiongoza dayosisi hii katika mkutano mkuu uliofanyika Novemba mwaka 2020. Na ule mwaka 2020 nilipoingia ofisini nilitaka kujua ripoti kwanza ya mambo yalivyo katika dayosisi yetu. Ndipo nilipouliza juu ya shule ya Lwandai ambayo zamani nilipokuwa mkuu wa jimbo hili la Kaskazini nilikuwa mwenyekiti wa bodi ya shule ya Lwandai. Kwa nikataka kujua inaendeleaje. Ndipo nikaambiwa wanafunzi wa form 1 ule mwaka 2020 waliopo wako wanafunzi 8. Nikauliza Bangala, nikaambiwa Bangala wako 3 ule mwaka 2020. Nikasema hizi shule sasa zinakufa. Kishaona wanafunzi 8 3, maana hawaruhusiwi hata kuwa kituo cha mtihani kwa mujibu wa wizara. Ikabidi tukiitisha halmashauri kuu ya diocese mwezi wa 12 mwaka 2020, tukaweka azimio kwamba sharika wakati ule ziko 60, sasa hivi zimeongezeka, tuna sharika 75. Zilikuwa sharika 60. Tukatamka kwamba kila usharika wa diocese hii utupe mwanafunzi mmoja ambao wataweza kumsomesha. Kwa hiyo tukapata wanafunzi wangapi? 60, kama mnapiga mahesabu sawa sawa. Tulipopata wanafunzi 60, tukaleta wanafunzi 30 Lwandai na wanafunzi 30 tukawapeleka Bangala. Shule zikafufuka ile tarehe 1 Januari mwaka 2021. Shule zetu ingalau zikawa na watoto hao 30 huku na 30 kule Bangala. Na nawashukuru wazazi ninyi ambao mmefika hapa. Wazazi walipoona shule yetu sasa imeanza kufufuka, na wengine wakatuunga mkono wakaleta watoto hapa, na wengine wakapeleka kule Bangala. Juzi Jumamosi tulikuwa kwenye mahafali pale Bangala, tuliona darasa lile ambalo limehitimu na wanafunzi wale wengi. Tunampongeza mkuu wa shule ya Bangala sana na timu hiyo. Na leo hii tuko hapa Lwandai tukishuhudia darasa lile la wanafunzi wale ambao walikuwa wanasomeshwa na sharika pamoja na wale walioongezwa na sharika na wazazi mbalimbali wanapohitimu. Naomba tuwapongeze walimu na watoto hawa wanaomaliza siku ya leo. Ndio maana ninasema wala sina maneno mengi leo ya kuzungumza zaidi ya furaha hiyo kubwa ninayoiona kwamba jambo lile tulilolifanya wakati ule sasa limeendelea na shule zetu zinaendelea kufanya vizuri, zinaendelea kuimarika. Maana kidato cha pili, tuna kidato cha kwanza hapa mwaka huu wako 33. Kidato cha pili tuna wanafunzi 69 wa kidato cha pili. Kwa hiyo shule zimefufuka, sio watoto 8 tena. Kidato cha tatu wale walioimba shairi lao hapa wako 57 na hawa wanaomaliza wako 51. Na kidato cha tano wako watoto 6 na kidato cha nne wako 11, na wenyewe wanaendelea kuongezeka. Nipende kupongeza sana.
Bwana asifiwe. Shule hizi zimefufuka. Niwapongeze ninyi wanafunzi mnaomaliza leo. Nawapongeza sana kwa uvumilivu wenu. Shuleni kuna kuvumilia, kuna kuvumilia mengi, kuvumilia hali ya hewa. Wakati mwingine tulizoea ukiwa pale nyumbani unakula ugali mkubwa jinsi unavyotaka, lakini ukiwa shuleni unagawiwa. Tulikuwa na table leaders, mimi nilipokuwa nasoma sekondari, sijui upo unafanyaje, wanagawanaje chakula. Sasa una table leader, yule kiongozi wa meza ndio anakugawia sehemu yako, hata ukitaka kuongeza zaidi haiwezekani. Kwa hiyo kuna maisha hayo ya shuleni, machangamoto hizo. Kwa hiyo nawapongeza watoto kwa kuvumilia, lakini wazazi wenzangu, maana mimi pia leo ninawakilisha wazazi. Ameeleza mkuu wa jimbo hapa akiwakilisha wazazi wote, lakini nawakilisha wazazi pia hapa wale wenye watoto wanaomaliza katika kidato cha nne leo kwa niaba ya sharika zote za dayosisi zilizosomesha watoto hao. Lakini pongeze washarika wote wa dayosisi hii waliotoa fedha na mali zao ili watoto wetu waweze kusoma. Lakini pongeze halmashauri kuu ya dayosisi. Naomba wajumbe wa halmashauri kuu wasimame hapa. Tunaye mwalimu Paneema hapa, sijui yuko wapi. Na muona ndugu yangu Peter Jali pale, ni miongoni mwa wazazi pia wenye watoto hapa. Lakini ni Paneema Kiondo hayupo, nafikiri Mahando nafikiri yuko huko anashughulika, ni miongoni mwa wazazi. Naomba mkae tafadhali. Halmashauri kuu imefanya maamuzi yale makubwa ambayo yameweza kufufua shule hizi, na uongozi wa dayosisi, watumishi wenzangu, katibu mkuu na ile timu nzima, na kurugenzi inayohusika ya huduma za jamii. Kurugenzi, hongereni sana kwa kazi hizi ambazo mmezifanya na Mungu awabariki sana. Na kwa kuwa yametajwa hapa na jua kwa ajili ya wale wazazi wanaodaiwa, wale wazazi wenzangu wanaodaiwa, jamani, mhakikishe kwamba kabla ya mtihani muwe mmemaliza malipo yale. Na kwa ajili ya zile sharika tumeweka maazimio. Jana tulikuwa na kikao cha wakuu wa majimbo pale Lushoto na kuweka maazimio yetu, na yale maazimio najua yatazingatiwa, yatasimamiwa. Naomba mkurugenzi wa huduma za jamii pamoja na ofisi ya katibu mkuu, hayo maazimio tuliyoweka yatafika mezani kwenu, yatazingatiwa, na tutaweka utaratibu kwamba watoto wetu wala hawatahangaishwa, watoto hawatahangaishwa. Lakini kabla ya mtihani ule wa mwisho wa kidato cha nne, madeni yale yatakuwa yamemalizwa kabla ya mtihani. Kwa hiyo si kwamba ni kwa ajili ya watoto, maana watoto wao wameitwa kusoma, watasoma. Kwa hiyo katibu mkuu, tunalisema hili kwamba watoto hawatahangaishwa. Kwa hiyo wale ambao wanahusika tutakapowaleta mbele yako, sasa wewe utaendelea nao, lakini watoto wangu watafanya mitihani. Sasa tutazidai kwako. Pesa hizi tutazidai kwa katibu mkuu, maana yeye amekabidhiwa rungu kubwa katika dayosisi hii na kujaribu kutuvusha mahali hapo, maana tutafika mahali pagumu kidogo kwa zile sharika ambazo bado hazijakamilisha. Lakini niendelee kuwahamasisha wazazi, leteni watoto wenu katika shule hii, maana shule hii inawaandaa watoto, unaona, kiakili, michezo, kiroho, kuna mambo mengi, hata muziki. Nimesikia kale kawimbo ka mwisho mtakarudia tena aka mlikopiga sasa hivi hapa. Washangilieni wapiga tarumbeta jamani, wapiga vizuri sana, wapiga na mmefanya kazi nzuri. Na sasa mimi huwa wakati mwingine sasa mambo yananiwia magumu, ninaposikia tarumbeta nakuwa kwenye changamoto, maana ni mpigaji wa tarumbeta. Sasa naahidi kuleta tarumbeta moja wiki ijayo mpya. Wiki ijayo kuongeza tarumbeta hapa. Mwalimu Benja utapokea tarumbeta moja. Nitaangalia kama ni kubwa au ni ndogo, nitaona na tarumbeta ipi, lakini wiki ijayo naongeza nguvu ya tarumbeta hapa ili tarumbeta ziwe nyingi katika kikundi chetu. Bwana Yesu asifiwe. Na niendelee kutaja haya, wakuu wa shule bahati nzuri wote wawili mko hapa, wa Bangala na wa hapa. Niombe wale washarika wa dayosisi hii ambao wanaleta watoto wao kusoma kidato cha kwanza hapa Lwandai na kule Bangala, wanapata punguzo la ada ya 10%. Hilo lipo. Kwa hiyo mzazi ukipeleka mtoto wako, wale wazazi nasema wale washarika wa dayosisi, maana ana bahasha yake, ana jinsi anavyotumika, atapita kwa mkuu wake wa jimbo na mchungaji wa usharika. Naomba hili lizingatiwe, washarika wangu wale wanaoleta watoto wao hapa wapate punguzo lile. Lakini najua hata tumepokea salamu hata jana kutoka kwa marafiki wa shule hii kule Ujerumani, ambako mkuu wa shule ulikuwa kule na ule msafara. Sawa.
Jana tumepokea salamu kutoka kwa wenzetu pale ile shule wanaita Heidelberg Gymnasium pale Göttingen, wameendelea kutuma salamu za pongezi kwa vijana hao wanaomaliza masomo yao hapa, na kwamba uhusiano wetu ule uendelee kuimarika na wenzetu wale, ili tuendelee kuvuna mambo mengi katika kushirikiana kwetu. Ndugu zangu, nimeendelea kupongeza, tumejionea wenyewe mashairi mazuri, nyimbo nzuri, maigizo mazuri. Vijana wanatoka, wengine wanaingia kwenye kuvuta bangi, lakini tumeona wakishawishiwa na wenzao mpaka wakarekebisha maisha yao. Kwa hiyo tunaona mambo haya kwamba vijana wanajifunza mambo makubwa. Yule mmoja ambaye amemaliza shule amefika kwa wazazi, akaona asikae tu aende kujifunza mambo ya ufundi ufundi kidogo, na amejifunza ufundi, anamletea baba yake 5,000. Si unaona baba mpaka anapiga magoti kwa raha. Yule baba huyu mtoto yupo. Yule yuko wapi yule bwana? Yeah, nimelimwona alikuwa nafikiri wako kwenye maandalizi. Baba mpaka anapiga magoti amepata 5,000 kwa mtoto. Jamani, sinatia raha hiyo. Sisi tulio wazazi. Maana mtoto umemsomesha, sasa amekwenda amerudi, wengine wakirudi shuleni ni banki. Huku unafikiri ni mchezo, anapiga boha, anapiga gongo na mambo hayo. Kwa hiyo hayupo tu, ameshajiingiza katika mambo ya ovyo ovyo, mambo yasiyofaa. Lakini yule amekwenda kufanya kazi, mwingine amekwenda kujiandikisha kwenye ushonaji, mwingine amekwenda kufanya kwenye saluni. Kuna vitu vingi vya kufanya hapa duniani ili viweze kumsaidia mzazi. Tunawategemea ninyi watoto wetu mnaomaliza, tunawategemea sana. Kwa hiyo jitahidini katika mambo haya. Kuna utajiri mkubwa katika shule hii ukijifunza na ukifanya kazi kwa bidii, na kwa sababu hili somo limetuambia afanyaye kazi kwa mkono mlegevu hupata umaskini, na anayefanya kwa mkono ulio hodari, mkono wenye bidii atapata utajiri. Nitangaze hapa ninyi mnaomaliza, maana najua hayo mafundisho yaliyoko huko, mafundisho potofu yanayodanganya watu kwamba unaweza ukapata utajiri eti kwa kuombewa tu. Jamani, mimi si mchungaji, kazi ya mchungaji ni kuombea watu, lakini usije ukaja ni kuombea upate utajiri. Na nikutangazia hapa kwamba hakuna utajiri unaopatikana kwa maombi tu. Narudia, hakuna utajiri unaopatikana kwa maombi tu. Utajiri unapatikana kwa kufanya kazi kwa bidii, huku ukimwomba Mungu akupe nguvu za kufanya kazi kwa bidii. Bwana asifiwe. Tumuombe Mungu atupe nguvu, atupe afya njema, tufanye kazi kwa bidii. Lakini sio kwamba eti tumekaa tu pale, unakuta vijana tangu asubuhi anaombewa pata utajiri, pata utajiri. Si unajua hata sauti zao zinaonyesha eti kuonyesha ina utajiri. Pata utajiri. Sasa ondoka na utajiri. Hakuna utajiri utakaopata bila kufanya kazi. Bwana asifiwe. Na ninayasema haya, mimi ni mwalimu wa Biblia. Mwalimu wa Biblia. Niliandaliwa vizuri kuwa mwalimu wa theolojia. Kwa katika masomo haya ya dini hakuna mahali popote pa kupata utajiri eti kwa kuambiwa ambiwa tu. Vijana wamekuwa wavivu hao wenyewe, kwa hiyo kwa kuwa hawana utajiri wamejidai kuanzisha anzisha vikundi vyao eti anaombea watu wapate utajiri, watu wapate magari bila kufanya kazi. Pokea gari, pokea gari, unalipata wapi? Unalitoa wapi? Na yeye mwenyewe anakuambia pokea, yeye hana gari. Kwa nini usijipe wewe magari? Usijipe magari. Hakuna utajiri unaopatikana kwa namna yote. Hata kufaulu masomo, kusoma kwa bidii utafaulu. Utafaulu. Na nayashuhudia haya nikishukuru, nimemwona Mwalimu Shemihilu hapa amesimama, yule ambaye ni kijana. Naomba usimame tena Mwalimu Shemihilu. Mshangilieni jamani Mwalimu Shemihilu. Alikuwa matroni wa mke wangu. Mke wangu mimi akisoma hapa alikuwa matroni. Wakati ule shule ilipoanza, mke wangu alikuwa miongoni mwa wanafunzi wa hapa. Kwa hata shule hii inawatoa watu wazuri. Inatoa wahitimu wazuri. Mke wangu yeye amemaliza shahada ya udaktari miezi michache iliyopita. Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano kabisa kufika mbali. Na nimekuta madaktari hata kule Uingereza, tumekutana na madaktari ambao wamesoma hapa Lwandai hapa, wanashuhudia. Na mwalimu Kuziwa yupo, mwalimu wangu wa kilimo amefundisha mke wangu pia, yule mwalimu. Ni walimu ambao wamefanya kazi nzuri na wanafunzi wengine najua wako hapa. Tujitahidi.
Na nipongeze kikundi cha tarumbeta, nimeeleza haya, endeleeni kufanya kazi nzuri na napiga na ngoma vizuri, wale wapiga ngoma naona mko vizuri. Na nampongeza Mwalimu Majo, juzi alitukabidhi ngoma hapa kwenye ile mahafali ya UKWATA, si ndivyo? Na chaplain wetu alinijulisha hilo, alitupatia ngoma bendi nzuri. Hebu nyanyua ile ngoma, ngoma tuone. Asante sana. Unaona jamani, ngoma hizo ni nzuri, tumepewa zawadi na Mwalimu Majo, bendi nzima, seti nzima, tena ile ya quality ya hali ya juu zaidi ya shilingi milioni 1 zaidi. Tumshangilie. Na huko aliko apokee shukrani zetu na Mungu aendelee kumbariki. Vijana wangu wa Preform 1, wale wa Preform 1 wapo, wengine wako kule nje, waliopo hebu wasimame. Wale wa Preform 1 wameingia wakiimba hapa. Naomba wale wazazi wawalete watoto kwa wingi hapa wasome mambo haya makubwa katika shule hii. Nidhamu ni nzuri, walimu tunapenda kupongeza. Maadili mazuri watoto wanajifunza, sio kujifunza elimu tu, lakini maadili mazuri, taaluma nzuri, muziki na mambo mengi. Na kwenye risala yenu mmetaja zile sifa za shule hii kwamba ina miaka karibu 37 sasa, ni ya zamani, na taaluma bora inatolewa hapa kwa kuwa mna walimu bora, mna kuwa shule mzuri na timu yake. Kwa hiyo msiwe na hofu, msiwe na hofu wazazi kuleta watoto hapa, maana wataelimishwa vizuri. Na kazi za kujitegemea, tulitembelea wiki zile nilipokuja hapa bustani kwa ajili ya ile elimu amali, watoto wanajifunza pia kulima mchicha na mambo mengine hapa ambayo yanawasaidia pia katika elimu yao. Na michezo tunapenda kupongeza sana. Lakini mmetaja changamoto hata kwenye hotuba yenu, uhaba wa vitabu. Naomba mkurugenzi wa huduma za jamii, hizi changamoto zilizotajwa hapa tuziweke katika, zikae kwenye utaratibu kupitia ile risala ili tuzifanyie kazi moja moja. Yaani nazitaja tu hapa lakini tuzifanyie kazi. Bwalo hilo linatupa machozi. Na niseme ile bwalo la Bangala tulikuwa tumeweka mkazo mkubwa katika mwaka huu wa wanaume na limeanza kupauliwa. Mkuu wa shule nafikiri ni shahidi, pale Bangala linaanza kupauliwa. Kwa hiyo hata hilo tutalipaua na tutalimaliza ili mahafali nyingine zijazo tufanye katika bwalo kubwa lile ambalo ni kubwa zaidi kuliko ukumbi huu. Naomba hili mkurugenzi kushirikiana na ofisi ya katibu mkuu myawekee mpango ili tuweze kuona tunafanyaje. Daraja, ile daraja tumeshaliwekea utaratibu, mafundi walikuja wakapima na tumeshaliingiza kwenye mchakato wetu. Alipotutembelea mwezi wa 8 injinia wetu fundi Rainer Schacht kutoka Ujerumani, tulimkabidhi daraja lile na ameahidi kujitoa kwa nguvu ili daraja lile liweze kutengenezwa. Kwa hiyo itatengenezwa hivi karibuni ili tuweze kupata daraja lile. Na umetaja habari ya kupaka rangi, nitaomba pale mwishoni nipate nafasi kidogo, lakini nashukuru hata kwa ndugu yetu Paulo Walalaze ambaye ni meneja wa TRA kwa upande ule wa huduma zile za kwa mlipa kodi, huduma kwa elimu, ni yule ni meneja wa kitengo hicho cha elimu na huduma kwa mlipa kodi, si ndio? Ya Paulo Walalaze, msharika wetu wa hapa Mlalo kwa ndoo zile 6. Najua wazazi wenzangu mtaongeza ongeza ingalau zifike ndoo hata kadhaa hapo, maana jengo lile nililokabidhiwa hapa lazima tulifanyie kazi kidogo. Nyumba za walimu hizi zote ni changamoto, kuna sola, gesi, kompyuta. Amasia alikuwa hapo. Amasia kiongozi wetu wa TEHAMA, niombe hili la kompyuta utuletee utaratibu ikiwezekana tuweze kujua kwamba tunaweza kupata kompyuta ngapi kwa haraka haraka. Kwa haraka haraka, hata ambazo zimeshatumika kidogo, najua tunazo, ili tuweze kupata kompyuta chache zianze hapa Lwandai. Bwana Yesu asifiwe. Na hili jambo litasimamiwa, yote yako kwenye ofisi ya katibu mkuu. Vile viti mwenyekiti tuliahidiana mwaka jana tulipata viti 100, sasa vile 100 tuna bado tutakabidhi kwako, tuvipate vile viti kwa haraka ili tumalize tatizo lile. Na shamba, kulitaja shamba hapa, lakini ile shamba ambalo linalimwa na shule ya msingi pale tumeshasimamisha sasa. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 11 shamba lile linalimwa kwa utaratibu wa shule ya sekondari ya Lwandai na si vinginevyo. Kwa hiyo kwa kuwa tumeshalitolea utaratibu huo, naomba isiwe vyovyote vinginevyo. Na mazao tumeshaamuru. Nimeona barua iliyoandikwa na katibu mkuu kwamba watu wasiendelee kulima pale, Na najua kwamba hawalimi. Kwa hiyo kama mtu amelima, basi amelima kwa bahati mbaya, maana tutaondoa mazao yake, tutatumia shamba letu lile, kwa kuwa taarifa imeshatolewa. Kwa niombe sana hapo tusiwe na kigugumizi hapo. Tumeshatoa taarifa watu wasilime kwa upya. Sasa kama mtu kwa bahati mbaya amelima, tutaondoa mbegu zake, tutapata za kwetu. Na niombe hapo mwalimu mkuu wa shule mzingatie jambo hilo, na ofisi ya katibu mkuu inasimamia utekelezaji wa jambo hili. Na mmetaja wenyewe haya ya ufaulu mzuri tunayetegemea. Mmetaja wenyewe tunayetegemea sana, na kwa kuwa mmetaja watoto watafaulu vizuri, sasa nitamke kwamba wale watoto waliokuwa wanasomeshwa na sharika za diocese wote watakaopata sifa ya kujiunga na kidato cha tano katika shule ya Lwandai wataendelea kusomeshwa na sharika. Wataendelea kusomeshwa na sharika. Kwa hiyo wote wajiandae. Wajiandae wale ambao watakuwa wamefaulu vizuri kujiunga na kidato cha tano mahali hapa, wataendelea kupata scholarship ile kutoka kwenye sharika ambayo itawekwa vizuri zaidi. Na hapa naongeza zaidi kidogo, na wale waliomaliza juzi kule Bangala wote watahamia hapa ili kidato cha tano mwaka ujao kiwe na watoto wengi katika shule yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho, nianze kusema hili kwamba kwa kuwa kikundi cha tarumbeta kimefanya kazi nzuri ya kupiga tarumbeta, nimzawadie mwalimu zawadi ya tuning fork kwa ajili ya kutune nyimbo vizuri, yapate zawadi hii. Hii tuning fork mpya kutoka Ujerumani na inafaa vizuri kwa kazi za muziki katika shule hii. Hiyo zawadi ya kwanza. Nimeshataja ile ya tarumbeta, lakini niwazawadie, niombe sasa wafike wale wahitimu wote, kila mmoja atapata kalamu, tena kalamu nzuri ya kufanyia mtihani. Usiitumie tumie hapa katikati, usiitumie hapa katikati. Naomba nishuke pale ili niweze kukabidhi kalamu hizi kwa wahitimu wote siku ya leo mahali hapa.